Sifa sana. Ni muda mzuri tunataka kupokelewa katika nyumba ya Baba, na mara moja tunasema karibu kwa baba mchungaji wa kanisa hili, ili kwamba apate kupokea mkutano pamoja na waalikwa wetu wote hapa. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumupe heshima Mungu tu tukiinua mkono juu. Bwana asifiwe sana. Mbele ni wapokee waalikwa wetu. Tulipata mtoto ambaye anataka kuombewa, na labda mturuhusu kwa heshima huyu tumtangulize, tumuombee, sababu programa iko ndefu. Karibu mama uliyeleta mtoto, fika hapa tumuombee Mungu. Tunamutia mikononi mwako mtoto huyu, umutunze sana na kila siku kwa neema yako umubariki Bwana Yesu Kristu. Nitaomba wazee wa Yesu Ni Jibu, baraza ya Yesu Ni Jibu, msimame tuombee huyu mtoto. Sitasimamisha makubwa yote, mtarepresente wengine wa pastor. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 na mstari wa 2. Kwa neno hili huyu mtoto abarikiwe na Mungu asubuhi ya leo, aliyemtuma kwetu, aliyejibu wazazi, kajibu kanisa, na wameona vema, naye abarikiwe pamoja na watumishi wa Mungu. Na tutamsomea neno la aliyebarikiwa pia na Mungu na kuitwa na Mungu, na tunatabiri kwamba awe mtumishi wa Mungu au mjakazi wa Mungu katika maisha yake. Mwanzo 12 ni neno kwa Ibrahimu kutoka Mungu. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen. Kwa maneno haya tunamwombea mtoto. Sisi hatubatize watoto, lakini tunawaombea baraka kwa Mungu aliye mlinzi na ambaye ana uwezo wa kumchunga hata mtoto huyu akomae awe mzima na atimize mpango Mungu ambao alimtumia, alimuweka kwa ulimwengu. Mama, hii umefanya ni mzuri, utaiendelesha katika maisha yako. Yeye hajue uko iko wapi, lakini wewe unajua kwenye mko, na umeanza naye ndani ya Yesu. Umchunge humo kwa mashauri, kwa maombi, kwa neno la Mungu, kwa mwenendo wenu ninyi kama wazazi, atawaiga na atakuwa taifa kubwa kama vile Mungu alifanya kwa Ibrahimu.
Unamshika haujue ni nani, lakini Mungu anajua aliye katika mikono yako. Hivyo tutasikia jina lake na kumwombea baraka kwa Mungu. Mtoto anaitwa kwa jina la Esther Bernadette. Tumwombee Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasimama mbele zako na mtoto huyu ambaye ameletwa na wazazi ili umbariki. Usifiwe sababu unamjua Esther. Maombi yetu ni kwamba umfanye kama yule Esther ambaye alipata kibali kuwa malikia katika nyumba ya mfalme. Tunamwombea hizi baraka ulizoziahidi kwa baba yetu wa imani Ibrahimu, na mtoto huyu naye asipewe katika maisha yake. Umshughulikie, umlinde, umtunze, umufiche mabaya, umjalie neema kuanza na wewe na kuendelea ndani yako. Hawa wazazi wape hekima na ufahamu na mwayeza kumlea katika kondisio zilizo nzuri, hata siku moja afae kanisa, siku moja afae nchi yetu, siku moja afae hili jamaa. Kwa jina la Yesu tunamwombea hivyo, amen. Zawadi sawa, inatosha. Basi analeta zawadi yake. Mungu akubariki. Naona ulifunzwa pia. Narudi. Tunasimama muda huu kusema asante kwa Mungu kama kanisa la Centre Missionnaire 5e CELPA Yesu ni Jibu, kuona leo tunaweza kupokea umate wa watumishi wa Mungu kwa ajili ya hii sherehe ya kuombea watumishi mahali hapa. Tulitazama katika historia ya kanisa letu na tumeona ya kwamba hii ni mara ya tatu tunaombea kirasmi watumishi, na wa mwisho tuliwaombea 2017. Ina maana tulikuwa karibu miaka 8 hatuombee watumishi. Tulipokea wengi kutoka makanisa mengine wakuwa reintegre, lakini siku kama na hii Mungu aliijua kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza ambaye alijua hii siku. Tumeifanya pia mbele ya mwezi mmoja, sababu kanisa hili Mungu ametupa neema ya kuianza hapa le 23 septembre 2012. Ina maana kila le 23 septembre tunaeneza kama mwaka, na mkiona leo le 24, jana ilikuwa le 23, ni kusema le 23 ya huu mwezi ujao wa Septembre tutaeneza 13, na ni baraka kusanctionner hii 13e année na watumishi wa Mungu kutumwa katika shamba la Mungu. Kwa ajili ya hayo mnisaidie tumshangilie Mungu tu ambaye ametupa hiyo. Bila kwenda mbali, tuseme karibu kwa president wa SSC. Tulimwalika, sijui kama alituma mwakilishi wake, lakini tumesikia vice president iko mgonjwa na titulaire aliomba huruma kwamba angesafiri, me hatujui kama kuna mjumbe walituma. Représentant de représentant légaux, karibu tumpokee huyu mjumbe wa Mungu kwa jina la Yesu. Asante sana, karibu kwa Yesu ni Jibu. Tunasema mara moja karibu kwa viongozi wetu wa shirika la CELPA. Tunakuwa pamoja na wamambre wa comité exécutif na tulipata bahati kuwa na représentant légal titulaire wa 5e CELPA mchungaji Mungu. Tutakusihi baba usimame, tutawakaribisha wote pamoja, sababu pia tuna représentant légal adjoint Wetu mchungaji Fadhili, baba, tunaomba msimame, na hata sekretari, lakini wanatosha wawili juu ya watatu, wanatupenda sana. Ni wazazi wetu na ni mchungaji representant legal, atakuwa mwalimu wa kutulisha neno la Mungu kwa mchana wa leo. Tuwapokee. Asante sana. Asante kwa kuheshimisha siku hii ya leo. Tunaenda mara moja kuuliza wamambre wa SEA ya CELPA wenye kuwa hapa na wahonoraire wote ni wakaribishe kwa hali moja. Yeye angali membre kwa sasa kwa SEA, lakini pia wa representant wako wa membre, na mimi mwenyewe kama délégué régional wa Reski niko membre na wa honoraire wako pale. Tuna représentant légal honoraire wa CELPA mchungaji Biumba, na sijui kama kungali wengine. Mchungaji Mubagwa yeye ni baba wa wote lakini naye ni honoraire wa bahonoraire kwa CELPA. Kuna nafasi tutamkaribisha. Tupokee hawa wa baba zetu na wa mama zetu. Asante wapendwa. Tunasema mara moja pia karibu. Nilishasema tayari kwa représentant légal honoraire wetu amefika, lakini tuulize wa représentant légaux wa ECC. Sitataja kila shirika, mnajijua, tuliwaalika msimame kwenye muko wa ndugu. Ma représentants légaux au provinciaux wa ECC Sud Kivu, si wanatupenda hao wandugu na watumishi wa Mungu, tuwapokee kwa heshima sana. Mubarikiwe na mjisikie huru ndani ya moja ya makanisa yenu ya CELPA hapa. Représentant légaux honoraire walishasimama na wasea honoraire pia, ila tunakuwa na karibu ya upekee kwa baba yetu mchungaji wa kanisa mama la CELPA, mchungaji wa kanisa la Namurera, na ni yeye atabarikia wale ambao tutaombea hapa leo kama mzazi wetu. Lakini binafsi nina heshima kwake, ni yeye amenipaka mafuta kama mzee wa kanisa, ni yeye amenipaka mafuta kama mchungaji. Donc nina heshima kwake kama mzazi, si wa CELPA tu, lakini pia wangu binafsi. Tunakusihi baba yetu usimame tukupokee, tumpokee kwa heshima. Asante sana, asante mchungaji. Tunataka kusema karibu kwa baba yetu mchungaji wa kanisa mama la Smirna ambalo linazaa hii kanisa ambamo tumekuwa, mchungaji na rekteri wetu Revera Prof Nabino pamoja na mama, msimame pia tuwapokee. Asante. Sitasema ndiye ofisi wetu wa mchana. Mungu awatumie kwa mchana wa leo, na asante kwa yote. Tutasema waongozi wa Reski, tunakuwa na president wa conseil d'administration mchungaji Adrien, tunamuomba asimame tumpokee, na ni mchungaji wa kanisa letu la Bwindi, mumpokee. Asante sana, karibu sana PCA. Tunakuwa na comité exécutif ya Reski, tunakuwa na délégué regional adjoint ni mchungaji Magala, utabaki wima. Mimi ninaye sema mnajua ni mimi ninakuwa délégué régional kwa sasa kwa Reski. Secrétaire administratif tulimutuma Birava sababu kuna seremoni zingine nazo siku ya leo, lakini tunatumika na madepartement. Nitaomba mama president wa wamama kwa Reski asimame, Mama Lusambo iko kule nyuma. Tunauliza comité des jeunes, Ndugu yetu Pastor Kanikwa Akongwa anaongoza vijana kwa Reski. Tunakuwa na wa Ecole du Dimanche, nadhani hakushinda kufika, lakini pia nitaendelea tu na wa Reski, mkisimama tafadhali. Tunakuwa na makomite ba membre ba conseil d'administration ya Reski, wa membre ambao wako hapa wote, wa president de district ni wa membre, na tunakuwa na membre Pasteur Kalalizi, ninawaona. Ninaomba hata ma vice president wa district kama wako za Reski wenye walialikwa. Tuliomba ndugu wa Kabare, sikia amefika, ndio Kabare na president wa district ya Bukavu D ambaye tuko kwake, sababu hii kanisa iko mle, ni mchungaji Bugena Shali. Ninaona pia president wa district ya Bukavu ni mchungaji Bisimwa Banazikomole. Tunakuwa na vice president wa Bukavu D mchungaji Katege. Tunakuwa na mchungaji Nabalinda, president wa district ya Bagira. Hawa wanasimamia wengine sababu kazi ni nyingi. Tuwapokee kwa heshima. Mungu awabariki kwa kuonore mchana wa leo. Kama ninasema wa president wa madistriki, nadhani ba sekretari ba moja balifika ba madistriki. Sijui kama mlifika au wa mambo wa madistriki zetu za Bukavu, kama muko msimame. Wengine wa secrétaire de district, wa mambre wa district zetu, tunawaona Pasteur Munyarakingo wa Rarati, tunaona Pasteur Mukolo wa Antiokia. Tuwapokee hawa wazazi wetu. Asante sana. Tunataka kusema karibu kwa wachungaji wote wa mji wa Bukavu. Nikianza kutaja hii community hii tutalala humu, lakini kama ulifika hapa, uwe eveke, uwe bishope, uwe revera, uwe pastor, uwe nani pale, bote ninawaomba wachungaji kwanza wa makanisa wasimame. Wachungaji wa makanisa makomunote wapendwa, msimame wachungaji kutoka hizo shirika mbalimbali. Asante sana, tuwapokee kwa shangwe. Lakini miongoni mwao mnakuwa wa profeseri wa mauniversite na warekter tuliwaalika pia. Naona Professor Mutavesha na pastor wetu, karibu baba na mama. Tunaona pastor na recteur pia Victor na Bino, mukaribie pia kama waongozi wa mauniversite zetu. Tulialika wenzetu wa CEPAC walikuwa hapa, tulialika marafiki zetu wa Mareve, tulialika wengine nyote makanisa jirani nao tuzunguka. Naamini mumesimama miongoni mwa hawa, na asante kwa kutuonore kwa mchana wa leo na kwa ule ushirika. Mniruhusu nionyeshe pia baraza ya Smirne, wale ambao walishaombewa na wale wataombewa leo, pamoja na wamama msimame, wazee wa kanisa la Smirna, ni nyinyi mumetualika hapa, msimame baraza ya Smirna pamoja na wamama. Yesu ni jibu. Boss, na Smirna ndawasimamisha, si wote ni watoto yangu. Sawa, msimame. Hapa ndio walitualika wa ndugu. Hii baraza Mungu ametusaidia na leo ametuongeza ko pengine bakututia nguvu, sababu tunakuwa wazee, tuko tuna renforcer pole pole. Si mtupokee basi na sisi. Bwana asifiwe sana. Mubarikiwe sana. Mungu awape mchana mzuri. Ni nyinyi mmezaa, mnapashwa kuwa na furaha kubwa. Kama ninasimamisha hii college, siwezi kuacha kuomba mama president na makamu zake kama wako ndani. Naona mama, naomba watu wakujue, wengine labda wako makamu zake.
Naona Mama Afra Mtoka, Mama Dina Baruze na Mama Mkome ambaye hayuko, ni hawa kiongozi wa wiko pale. Asante ba mama kwa ushirika na kazi yote, muwapokee. Ninasema kwa ujumla wale viongozi wa madepartement mbalimbali kwa kanisa nyote na Wakristo wetu tunasema mukaribie na Mungu awabariki. Eske mnaweza kuinua tu mkono kwenye mko ba Yesu ni jibu. Kila wa Yesu ni jibu mwenye ko mwainue mkono. Nadhani sie njo ba mingi na sie njo tulisa watu. Bwana asifiwe sana. Mubarikiwe na mchana uwe wa amani. Basi tumekwisha kualika hawa viongozi wa makanisa, tulialika viongozi pia wa maservice socio évangélique ya CELPA kama ulifika so coordination médicale, tulialika coordinateur wetu wa Kiganga eskiko simama médecin Dr. Birange ni MD wa hospitali ya CELPA hapa, na wadokteri wenye tulialika au basha ya ile hospitali au fasi ingine. Tulialika MD wa Kaziba, sijue kama walifika, na wale wa medecin wenye wako msimame, watu wa Kiganga. Basi po ndio ba medecin Mungu kule nyuma mkaribie. Merci beaucoup d'être venu. Tuwashangilie hao waganga wetu. Asante papa kwa ajili. Tunauliza coordination ya masomo, coordinateur wetu wa masomo alishinda masomo ya CELPA, labda alifanya safari, sijui kama amerudi. Basi kama kuna wa prefet au wa directeur au walimu wetu tulialika na walifika, msimame. Wa prefet, wa directeur, wa namuona proviseur wa Bwindi na wengine watumaini, aliomba urazi, alisafiri na kwa ajili ya mambo mengine, lakini tunaona wengi kule nyuma wa prefet wetu, tuwakaribishe nao wale wanatufanyizia kazi mzuri. Ni vema, hii ni matunda ya kanisa. Mungu awabariki. Tulialika pia makorali, Choral Light Choir walifika, wenzetu wa Light Choir walifika. Msimame wa ndugu, tupokee Choral Light Choir. Asante, merci kwa heshima na namna mumetujia. Tulialika korale kutoka kanisa Mama Smirna, korale yetu kutoka Smirna, na wale wazee wote walitoka Smirna wasimame tuwapokee kwa umoja, na Wakristo wote walitoka Smirna. Nyenjo wazazi msimame, Wakristo wote naona wengine wako kule juu, tupokee hawa wapendwa. Tulialika mchungaji Siepeke kutoka Kaziba, nadhani alifika na wachungaji fulani kutoka Kaziba. Tulialika wa kutoka Luhwinja, kama kuna wengine walitoka Kabare, msimame wale wachungaji. Kuna wale watoka Kaziba niliona jana. Aha, mashiaka chimuli banjua koko. Mungu abagishe bwenene, tuwapigie mikono. Mnajua ile mnatutia moyo kuzaa mtoto na hutakuwa na muangalia haiko mzuri. Kama tunawaona tunasikia furaha. Mubarikiwe wazazi wetu. Muko katika hali mbaya sana kwa province, lakini mumejipa moyo wa kufika hapa. Mungu awatendee na iwe jibu pia kwa ajili ya nchi yetu. Tunasema kwamba pia kuna marafiki wengine wengi walitujia, na hao wote kwenye mlitoka, iwe kwa makazi tulitumika na nyinyi hapa, tunasema Mungu awabariki marafiki wa Yesu ni Jibu, marafiki wa mchungaji Lwamira ambao wako hapa. Lakini kwa mwisho ninataka kuleta heshima pia kwa Honorable Kester, ni colleague Tumetumika, ni rafiki, lakini pia ni mama yetu, mke wa Mwami Kalenga. Tutamuomba mama mheshimiwa usimame, tupokee mama yetu mke wa Mwami Kalenga na ambaye tumetumika naye miaka 5 kwa ensemble. Merci pour la collaboration. Asante sana. Tunataka kusema salamu ya mwisho ya baba yetu mzee Honorable Senateur Katintima alisema ni wasalimie. Mnapokea salamu yake? Asante sana. Na alisema kwamba anatutumia ng'ombe moja kwa jina la ANC. Mnapokea ile ng'ombe au hapana? Bwana asifiwe sana. Basi ule mzee anakalaka special, tunachukuliana kwa kazi nyingi, na mnajua sio ya siasa tu, lakini ni president national wa Milapro. Ina maana ni mmoja wa viongozi wakubwa wa chama hiki, lakini wakati wa magumu kama na huu mtu kukumbuka wengine, na yeye pekee aliandika, alisema usalimie Wakristo. Si mimi nafikisha hiyo salamu? Basi Mungu atusaidie na siku moja atufungulie njia tupate kuonana, sababu hatuko maadui kwa nchi ya Kongo. Tunataka Mungu atupe ushirika katika Wakongomani, tupe ushirika na nchi jirani. Hatuna lazima ya vita, tumechoka, lakini Mungu apatanishe watu wake. Jina lake libarikiwe. Nasema jina lake libarikiwe. Kama kuna yule ambaye kutoka mbali au karibu hatukukutaja, Mungu anakujua. Hata hatuseme titre yako, tuko wana wa Mungu, inatosha. Mungu anakuelewa. Lakini nitamaliza na mimi munikaribishe na mke wangu. Eske mnakubali ile? Nasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda, ananisaidia kwa huduma, na Mungu atupe neema tuendelee kuona matunda ya kazi. Tunawashukuru na mama pia usikie amani kwa mchana wa leo. Eske mama representant alisimama? Hapana, baba alisimama yeye peke. Mama representant simama, mama yetu pia. Mpokee mama yetu mkubwa wa CELPA, ndiye mama representant Mongo ambaye alifika, lakini representant legal ya Jolini achia mama wapi leo? Bwana, tutakorogana. Basi asante yule anamsimamia. Mungu awape karibu. Salimia aliye upande wa kumi na kushoto, mwambie mchana wa baraka. Protokole mubarikiwe nyote, na siwezi kumaliza ingawa watawaonyesha bila kukaribisha wale ambao wametufanya tufike hapa. Ninajua kipindi ile itafika baadaye, lakini niulize wazee wapya pamoja na wamama msimame, hata mlisimama mu wengine, sababu ni kwa honeri yenu tuko hapa. Hawa ni wazee 17, kuna 14 wa wapya na watatu walihamia kwetu kutoka makanisa yetu ya CELPA. Tunawareintegre mu baraza kama katiba yetu inavyosema. Muwapokee kwa jina la Yesu Kristo. Tunawasouhaiter bonne fête et bon travail mshamba la Bwana. Tunaomba mashemasi ambao wataombewa, mwiwe wa mama wa baba. Mashemasi mnasimama nyepeki, kama uko mwanamke au uko jeune au uko papa, msimame kwenye muko, na babibi yenu wanawasindikiza na bazazi batawatulia kwanza, metu na waheshimu. Tupokee hawa ambao watatusaidia kwa kazi kubwa tunao kama mashemasi. Tunauliza wainjilisti wetu ambao wamekuwa hapa kuombewa leo, na ninyi kama mko na mama au uko na baba, lakini wewe njoo mwinjilisti wa leo kwanza, usimame kwanza vile ulivyo, msimame tuwapokee pia. Mnajua ni eglise missionnaire, tunaomba Mungu kutupatia wa missionnaire kila siku.
Hawa ni wainjilisti ambao Mungu ameweka kwa kanisa, tuwapokee nao kwa heshima. Tunakuwa na kanisa na chapelle moja ilishaanza kusali dimanche, nadhani wote wako humu, na kuona jinsi kazi inakuwa kubwa, tuliwaruhusu hata kufanya meza ya Bwana wanaifanya kwao, lakini tunakuwa mubaraza moja, tungali na hii baraza. Kama wale wa Kristo wa Bwana yupo hapa, wenye wako muinue mkono tu kwenye muko, muinue mikono kwenye muko. Ninajua Wakristo wengi wako juu sababu waliacha wageni hapa, lakini mjisikie huru, muko mumwenu na Mungu awabariki. Kutoka mashapele, kutoka selile zote, tumesema karibu kwenu. Asante papa.
Mwana kondoo wa Mungu, tunakusifu sana, uzima uliwekwa kwa ajili yetu sisi. Umetufanya sisi kuwa mitume ya Mungu kati majina yote, lako ni kubwa mno. Wewe kwa damu yako ulikomboa sisi, na jua la neema linatuangazia. Tumefahamu sasa pendo la Mungu wetu, damu imetuunga kati ya agano jipya.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikaribisha watu wote nikasahau wengine wainjilisti wakubwa. Tuna korale karibu 8 ndani ya hii kanisa, na wote wako hapa waliimba, nadhani korale 6. Tunawaomba zile korale 6 zote, ndugu wa La Puissance, ndugu wa Blessing, ndugu wa Le Combattant, ndugu wa Le Miracle, na King Jesus. Nadhani nyote mko hapa, zile korale 6, musimame wapendwa, sababu hao wanatufaa sana kwa hii kanisa. Katika force tuko nayo, Mungu ametupatia waimbaji très ponctuel au culte, kila asubuhi, kila jioni na kila siku ya Mungu wanaimba wawili wawili mkorale. Tuna ibada karibuni 5 kwa dimanche na wanatumika sana. Tuko na korali zenyewe zenye compose de plus de 500 membres. Si ni kanisa ile yenyewe? Basi wandugu, mnipigie mikono kwa hawa washujaa wa Mungu. Wananijulisha kwamba kuna kuwa doyen délégué wa université, unasema faculté, doyen wa faculté kutoka hii ya iko ya. Sinani mkubwa, mchungaji wetu mkubwa wa vijana, karibu Professeur, mumupokee pia ndugu sana sana. Mungu akubariki sana. Ni kweli tulialika pia representant legal honoraire Bulambo, wanatumika pamoja na yeye, labda hakushinda. Basi vous êtes les bienvenus. Merci beaucoup.
Aksanti sana. Tunashukuru Mungu kwa ukaribisho mzuri tumepata katika nyumba yake. Tunasema aksanti kwa baba mchungaji kwa ile huduma kubwa ambayo mnafanya. Mungu azidi kuwabariki hapa pamoja na baraza lote. Muda huu tunataka kusoma shukrani ambazo zimetoka kwa mikono ya Wakristu. Sisi jamaa la Dr. Mapatano Shalamba na Mama Francine Chihimbi tunakuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu kwa kumfungua mama wa jamaa mtoto mwanaume kwa hospitali ya Panzi. Mama na mtoto wote ni wazima na afya nzuri. Mungu abariki Reverend Pasteur wetu na baraza lote pia na kanisa lote kwa maombi kwa wamama wajawazito. Wametuma mali ya shukrani na imefika kwa kanisa. Sisi jamaa la Matabaro Dunia Jean Pierre tunashukuru Mungu kwa kutuepusha na ajali ya moto. Tulitoka sote tukiwa wazima, ijapo nyumba kuteketea na kila kitu, ila Mungu alitulinda. Tunashukuru baba mchungaji na baraza lote pia na Wakristo wote kwa mema yote walitutendea. Mungu wa mbinguni awalipe kwa yote mliyotutendea. Ni ndugu Matabaro Jean Pierre anaandika, na mali ya shukrani pia imetumwa na imefika kwa kanisa. Ninajua pia kuna shukurani nyingine nyingi ambazo ziko katika mkutano, na kuna pia sadaka ambazo zitatolewa baadaye kwa kipindi hiki. Tunataka kumwalika Representant Legal Honoraire Byumba kufika hapa kushukuru pamoja na hawa ambao wameshukuru, lakini pia ataombea sadaka za shukurani zitakazotolewa. Akimaliza kuomba, korale kutoka Smirna mnajiandaa, korale Le Combattants du Christ hapa Yesu ni Jibu na Light Choir mnajiandaa kwa nyimbo tatu mfululizo, manake moja moja. Aksanti, karibu.
Tunaomba. Mungu Baba yetu, tunakuwa hapa sawa watoto wako, tunakuja kwa hili kanisa kuwaweka wakfu watumishi wako, na ndio maana tunakushukuru, maana umetusaidia kufika. Unaona ni mengi tumepitia na ni mengi tumekutana nayo, lakini kwa neema yako tunakubaliwa kuishi hivi tulivyo leo. Kwa saa hii tunakusifu na tunakushukuru sana, na ndio maana hawa wandugu pia walileta shukurani zao kwako, matendo makuu ambao umewatendea, wanakosa hata maneno ya kusema wakiyatazama. Tuko sote hapa kushukuru Bwana Yesu kwa ulinzi wako, kwa baraka zako, kwa amani yako unaotupatia. Huu mkutano ubarikiwe. Unaona sadaka ambao zimeletwa na zitakaotolewa. Ee Bwana, guza mioyo yetu kusudi Bwana Yesu tutoe sawa vile umetubariki. Tabariki mchana huu wote tangu saa hii na kuendelea. Tunahitaji uwepo wako wa Roho Mtakatifu tutawale tangu saa hii na kuendelea.
hadi mwisho. Tunaamini utafanya lile tunaloliomba kwa imani. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Asante. Karibu waimbaji, karibu. Sadaka zinatolewa ni hapa mbele na kikapu kingine kiko juu. Asante. Haleluya.
Haleluya, amen.
Tikisoni.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu alituachia kazi ili tutumike katika shamba lake kubwa. Bwana Yesu alituachia kazi ili tutumike katika shamba lake kubwa. Tutumike kwa bidii pasipo kuchoka, maana siku moja tutalipwa tusipozimia mioyo.
Upendo wa Bwana, Bwana anawahitaji.
Tutumike kwa bidii pasipo kuchoka, maana siku moja tutalipwa tusipozimia mioyo.
Upendo wa Bwana, iwe ni macho.
Tutumike kwa bidii pasipo kuchoka, maana siku moja tutalipwa tusipozimia mioyo.
Duniani tunamoishi kumejaa matatizo, watu wananicheka,
Atalipwa tusipozimia mioyo.
Watoto wa Bwana, iwe ni nguvu.
Sio maana tushike sana kile ametia ndani yetu, atatulipa, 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 Mungu wetu atatulipa kwa kelele za furaha. Sio maana tushike sana kile ametia ndani yetu, atatulipa, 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 Mungu wetu atatulipa kwa kelele za furaha.
Taji tunayoandaliwa haitapatikana kwa urahisi.
Inabidi kutumika kwa nguvu, maana adui atuzunguka. Shabaha yake ni kutunyang'anya kile Bwana wetu alitupa,
ili tusipate taji na taabu zetu. Taji tunayoandaliwa haitapatikana kwa urahisi.
Inabidi kutumika kwa nguvu, maana adui atuzunguka. Shabaha yake ni kutunyang'anya kile Bwana wetu alitupa,
ili tusipate taji badala ya taabu.
Taji yangu ninatamani nipewe na Bwana. Naomba nguvu Baba, mimi nishike ulichonipa ili nilipwe. Taji yangu ninatamani nipewe na Bwana. Naomba nguvu Baba, mimi nishike ulichonipa ili nilipwe.
Nitakapofika mbingu, Yesu wangu atanikaribisha, atanipanguza machozi na kunikumbatia kwa furaha. Kwa furaha. Yesu wangu atanivika taji, taji.
Taji yangu ninatamani nipewe na Bwana. Naomba nguvu Baba, mimi nishike ulichonipa ili nilipwe. Taji yangu ninatamani nipewe na Bwana. Naomba nguvu Baba, mimi nishike ulichonipa ili nilipwe. Taji yangu ninatamani nipewe na Bwana. Naomba nguvu Baba, mimi nishike ulichonipa ili nilipwe.
Kadiri watu wako na imba, tunaprofite kusema tu kwa Wakristo wa Yesu ni Jibu. Sinjo tuliita watu na nimesikia kwamba nafasi zote zimejaa hata nje. Ingekuwa mzuri kama korali ya Yesu ni Jibu inaimba, mnasimama mpane ile nafasi waingize wageni waikale. Mkubali mfanye tu huduma kama protokoli leo, sababu ni exigence inaifanya. Itakuwa haya tuketi kwa kiti na wageni tulialika basimame mule mu escalier, wengine basimame nje. Donc tunaomba vraiment muonyeshe kama mlifunzwa kujua ya kwamba Peu importe condition, mnaweza kusimama aux alentours, wageni wetu waikale, na tutaendelea na tutakuwa na ambiance mpaka mwisho sisi wote. Ninawasihi tafadhali mfanye hivyo. Wababa wenye wangali na nguvu, naweza kujiexcuser labda kwa mama wazee, tutumie papa wenye bako na nguvu. Mu situation pareille tutasahau kidogo huduma zetu. Mliona ba jeune pasteur wazee ya kanisa tuliwaambia leo bafanye ushemasi tu parce que ça nous permet tupate nafasi kwa watu wengine. Kama uko baba wa Yesu ni Jibu, na unasikia kama ungali unaweza kusimama, s'il vous plaît, haitachanger kitu kwa statut yako, lakini tunaweza kupokea wale wageni wetu kuliko babakie nje na wengine wahangaike kule kujua. Tufanye hivyo. Je supplie mes chantres, kama mnamaliza kuimba watoto yangu, msimame, mwe mnaomba Mungu. Ba intercesseurs habaikalaki, mnazunguluka na muko mnaomba na watu wanaikala. Mungu awabariki. Pia mashemasi wasaidie watu, mnajua jinsi tunaingia kana kutoka. Alors muongoze watu basifanye embouteillage mengi munjia.
Amen. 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 Mwokozi wangu, nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own, lakini siwezi, nakutegemea, usiniache kamwe. Ikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana sana. Nitawale,
Haleluya.
Merci Jésus. Amen, amen.
Yes.
Amen, amen.
Haleluya. Haleluya. Maisha ya Ukristo ni safari ngumu sana na safari ndefu ambayo hakuna yule ambaye anaweza kujiwezesha wewe mwenyewe kutembea kwa Mkristo kamili.
Amen, amen.
Kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tena zaidi maisha ya utumishi nayo ni ingine, safari ingine nayo ndefu na safari nzito.
Hallelujah.
Kwa kutaka kwako tu hautawezeshwa, lakini una haja ya kupata nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Uko Mkristo, uko mtumishi, utaambia tu Mungu atembee na wewe akujaze. Haleluya.
Njoo ukae ndani yangu, njoo ukae ndani yangu Baba, maana mimi sitaweza, siwezi kitu bila wewe. Naomba nishike mkono Baba, unisaidie. Eh Baba, Baba unisaidie.
Njoo ukae ndani yangu Baba, njoo ukae ndani yangu Baba, maana mimi sitaweza pekee kutembea bila wewe Roho, maana mimi sitaweza pekee kutembea bila wewe Roho. Tembea nami, tembea nami Yesu, duniani huko, tembea nami Roho.
Ay, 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 ay.
Tembea nami, tembea nami Yesu, duniani huko, tembea nami Roho. Nikitembea na wewe si babaiki, nikitembea na wewe nimebarikiwa, nikitembea na wewe mambo yote shwari kwangu sambamba,
Sambambe.
sambamba, mambo sambamba, sambamba, mambo poa. Nikitembea na wewe si babaiki, nikitembea na wewe nimebarikiwa, nikitembea na wewe mambo yote shwari kwangu sambamba,
Sambambe.
sambamba, mambo sambamba, sambamba, mambo poa.
Hallelujah.
Nayo inayumba, yataka kuanguka. Pasipo wewe Roho sitaweza. Ninapotaka tenda mema, mabaya yananitokea. Dunia inalewa lewa kama mlevi, nayo inayumba, yataka kuanguka. Pasipo wewe Roho sitaweza. Ninapotaka tenda mema, mabaya yananitokea. Roho ni radhi, lakini mwili ni dhaifu. Hakika sitaweza huduma hii mwenyewe, sitaweza. Hakika sitaweza, niwezeshe.
Yeah. Kama udongo mikononi mwa mfinyanzi,
nipe sura upendayo.
Kama udongo mikononi mwa mfinyanzi,
nipe sura upendayo.
Mnyonge mimi mdhaifu,
siwezi peke yangu.
Hapa duniani nipo kama kondoo miongoni mwa mbwa mwitu.
Woga mimi sitatembea peke, nisiwe chakula kwa maadui zangu.
Mchungaji mwema ni wewe, rafiki wa karibu.
Wema wako hauna mwisho, uzuri wako hauna mipaka. Kuya nitembee nawe, kuya Yesu eyo.
Tembea, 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 tembea nami Yesu,
tembea nami.
Masia wangu, tembea nami,
tembea nami tembea nami Yesu, duniani huko, tembea nami Roho.
Yahweh,
Nikitembea na wewe sibabaiki, nikitembea na wewe nimebarikiwa, nikitembea na wewe sambamba, sambamba, mambo sambamba, sambamba, mambo poa. Sibabaiki nikitembea na wewe, nimebarikiwa nikitembea na wewe, mambo yote shwari kwangu sambamba, sambamba, mambo sambamba, sambamba, mambo poa.
Tembea na Yesu, mambo yote itakuwa sawa. Amen. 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 Ninajua mnapenda nyimbo. Msimame na sisi tuimbe sisi wote. Wandugu wa Les Anges wanaweza kutuingiza katika kipindi cha louange et adoration mbele ya kusikia neno la Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jonas, tukupunga mikono yako kwa mshangilia Mungu aliyekupa tena neema ya kusimama. Siku ya Leo tunaendelea tena kumwambia Mungu kamwe hatutamwacha, hatutatoka karibu yake kwa sababu yeye ni baba mwema. Haleluya. Shangilia Yesu. Piga vigelegele kwa ajili ya Yesu. Sitamuacha huyu Yesu we. Sitamuacha Masia wangu we. Analokota kama potopoto anakusafisha leo unakuwa wapya. Sitamuacha huyu Yesu we. Niko naye. Haleluya. Huyu Mungu ni Baba. Niko naye, niko naye. Niko naye. Ananijua Bwana. Sitamuacha huyu Yesu we. Kweli mimi sitamuacha huyu Yesu. Niko naye, niko naye, ananijua. Hata mambo yangu iko compliqué, niko naye, ananijua. Ananipa yote, ananipa yote. Anakuongoza katika njia zote.